Kama mnavyojua, baada ya wiki mbili Zanzibar tamasha la Sauti za Busara litaanza kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 11, na tunategemea watu kutoka sehemu mbalimbali ya Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla wataunganishwa tena na muziki. Mashabiki wa muziki wanategemewa kuwa wengi zaidi. Matarajio na shauku kubwa kwa tamasha hili la 15 la Sauti za Busara nambari moja Afrika Mashariki itakapokuwa limeanza. Kauli mbiu ya tamasha la 15 la mwaka 2018 ni United in Music, ambapo Waafrika wageni na kutoka sehemu kila mbali, kutoka kila pembe ya dunia wanatarajiwa kukusanyika na kusherehekea utajiri wa muziki wa Kiafrika, huku tamasha likitoa fursa za ajira, kutoa ujuzi kwa wafanyakazi na kuimarisha hali ya kiuchumi kwa Watanzania wote. Ndani ya majukwaa matatu kwa siku 4 mfululizo, tamasha litakuwa na maonyesho takriban 46 yenye hadhi ya kimataifa ambayo yatapigwa mubashara kwa 100%. Tamasha linawaleta pamoja wanamuziki wadogo na wakubwa kutoka katika viunga vyetu ya hata nje, ikibeba dhumuni kuu la tukisimamia pamoja kauli mbiu ya kuunganisha muziki wa Afrika. Kutakuwa na wasanii mbalimbali kutoka Burundi, Egypt, Kenya, Malawi, Morocco, Senegal, Afrika Kusini na Zimbabwe na wengine wengi. Tamasha likijumuisha vikundi 15 kutoka Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, wakiwa tayari kuonyesha utajiri na ukuaji wa muziki wetu hapa ndani. Watu watakaohudhuria tamasha watakiwa kujiandaa kushuhudia upya kuzaliwa upya mwanamuziki wa Kitanzania Bibi Saida Karoli ambaye tuko naye hapa, ambaye alirudi katika tasnia ya muziki mwaka 2017 kwa kishindo baada ya kupotea katika tasnia ya muziki kwa muda mrefu kidogo.
Naomba nijitambulishe kwa nyimbo ambayo imenitambulisha kimataifa, maana tayari hii wanaita sauti ya busara. Ni vizuri zaidi kuanza na sauti. Yo, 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 yeah, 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 yeah. Eh, mama, mama, mama. Eh, chambua kama karanga baba, chambua kama karanga, chambua kama karanga Salome, chambua kama karanga. Mwenyewe vo wajinyonge kweli, mwenyewe vo wajinyonge, mwenyewe vo wajinyonge sana. Asante sana, naitwa Saida Karoli. Yeah, nimefurahi sana kupata fursa nyingine mara ya pili kwenda Sauti ya Busara. Sauti za Busara nilishawahi kushiriki mwaka 2005 na leo naenda kushiriki mwaka 2018. Ni miaka mingi sana na ndio maana wanasema nimepotea, lakini nashukuru tena kunipokea, kunifanya ninyanyuke mara nyingine. Sauti ya Busara ni sehemu nzuri ya kukutana na wenzetu, kubadilishana mawazo, kuonana na wenzetu, tukabadilishana fikira, na vile vile nyimbo zetu kwa ajili ya kuondoa mawazo kwenye vichwa vyetu. Huyu anafikiria kile, huyu alishapotezwa na lile, hapa na pale, shida za hapa na pale, lakini tunapofika kwenye stage basi kila mtu kuonekana nyuso yake inatabasamu. Ndo kitu cha kwanza ambacho Sauti ya Busara nasema asante, nashukuru sana. Nawakilisha wasanii wenzangu kutoka hapa hapa nyumbani ambao tutaungana nao kuperform Sauti ya Busara. Wajisikie vizuri na sisi tuko tayari kuwa nao, kuungana nao, kucheka nao na vile vile kubadilisha mawazo na vile vile mafunzo. Maana Sauti ya Busara ni kujifunza, kujifunza vyombo, kuangalia mwenzio ana ujuzi gani wa performance. Vile vile ni ujuzi ambao tutakuwa tunachotana, yani unashika ujuzi wako unachanganya na wa mwenzako kupata kikubwa zaidi kwa ajili ya kuwakilisha nchi yetu ya Tanzania. Nashukuru sana, sina mengi zaidi, nisiwachoshe.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu Johnny.
Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.